Ili tu aweke kichwa upande wa mchanga Pacome.
Kwa boxer majeruhi niko hapa hivi. Amawase huyu huku. Huyu hapa uskudu. Mwangalie sana na movement za kiskudu skudu tu.
Asante sana, zoezi limekamilika la kukagua timu.
Mwangalie namba 7.
Asante sana mshauri wa wanafunzi, anawatakia mchezo mwema. Fair play, fair game. Timu zote zimejitosheleza. Naendelea kuwakumbusha tu kwamba ni ufunguzi wa Maso Cup 2023 2024 inaandaliwa na serikali ya wanafunzi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ramadhani Ali, makamu wa rais, waziri mkuu na waziri mwenye dhamana ya michezo, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hivyo shuhudia pambano na mtanange wa nguvu. Hiki kinachofanyika ni kuendeleza hamasa ya vilabu vyote viwili upande wa Simba na Yanga. Kama tunavyojua kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Nazungumzia Yanga na Simba. Kilichofanyika jioni ya leo ni kwa ajili ya kuendeleza hamasa ya tarehe 29 siku ya Ijumaa. Tunajua kwamba Simba atakuwa anacheza na Al Ahly pale kwa Mkapa, lakini pia wananchi Yanga siku ya Jumamosi nao pia watakuwa na kiputo na Mamelodi Sundowns. Hao wote Yanga wanavaa kijani njano, Mamelodi pia nao wanavaa njano. Hivyo siku ya Jumamosi tegemea burudani na yake pale kwa Mkapa, tutaondoka kwa pamoja, lakini pia lile zoezi la kuwasajili mashabiki na wafuasi wa Yanga litaendelea. Hii burudani tunaisubiri wote, hivyo ningependa kusiwepo usumbufu aina yoyote, tusogee tu nje ya mstari kabisa ili tuweze kushuhudia burudani kwa pamoja. Tusogee nje ya mstari kabisa. Kwa yule ambaye hajui nini kinafanyika na nini kinaendelea, niendelee kujuza tu kwamba ni ufunguzi wa Maso Cup 2023 2024 ambayo imeandaliwa na serikali ya wanafunzi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na leo tumekuwa na ugeni mzito, ugeni mkubwa kutoka kwa msemaji mkuu wa klabu ya Yanga ndugu ALLY Kamwe. Tuko naye leo ndani ya chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, watongo wa HLM Gender Education, Uchumi Records Community, Guza Skills. Pende kumkaribisha mtangazaji ambaye atamsikia kwa ajili ya pambano baina ya mashabiki wafuasi kabisa Simba na mashabiki upande wa Yanga.
Yanga Fan wameanza mpira wa mechi imeanza kwa kasi, lakini tunavyo vikosi vya timu zote hapa. Kikosi cha Simba Fan kianza na Justin namba 1, lakini namba 2 Shaka Maisha Soka akimaliza upande wa mbavu ya kushoto, Alex na Chara wakimaliza katikati, Chapati Bare Saidi wakimaliza eneo la kati, lakini Hazard Kasambara involve wakimaliza eneo la mbele.
Jamaa anajua huyu.
Squad ya timu ya Yanga, Kaisa, Kadabla, Alpha na Cotton wakimaliza maeneo ya kati, lakini namba 5 namuona John Lugulages akimaliza eneo la kati.
Huyu anajua.
Huyu ni Mudathir Yahya Abbas wa Mwalimu Nyerere, lakini Papa and Lipungo Foden wanamaliza utatu wa Young African Fan. Mpira umechezwa kuelekeza katika lango la timu ya Yanga, lakini anakataa.
Huyo kanaye huyo. Hii kawacha.
Hazard anapiga mpira, anakataa beki wa timu ya Yanga. Mpira umeanza na kasi sana, mpira umeanza na kasi, kujielewa. Pengine Simba wanataka kurudisha zile goli 5 ambazo wamezipata Novemba 5.
Oa, waishe hiyo babu nyuma yako. Anaikuta hiyo.
Namuona kule Foden anachukua mpira kule, anakataa. Foden anarudisha mpira hapa kwa Mbovu.
Anataka usana
Alfa anapiga mpira kwa Foden.
haikuti hiyo.
Nzuri, anapiga mpira Paul Job anapiga mpira vizuri kule kwa Luis Jose Miquissone, lakini anakataa, anasema ni mpira wa kurusha line 2. Mpira wa kurusha kuelekeza katika timu ya Yanga. Ramirez anarudisha mpira lakini umetoka. Mechi hii nikukumbushe tu mtazamaji, ni ngumu sana, kwani mashabiki wa Simba wanayo kumbukumbu kubwa sana ya kupoteza goli 5. James Samuel
Kwa namna jinsi mchezo unavyoendelea ni kama vile walimu wameanza na mfumo wa 4-4-2, wakianza na mabeki wanne nyuma, viungo wanne na washambuliaji wawili. Ni kama naona vijana wa Simba Sports Club wakitaka kumaliza utata ambao umekuwa ukitamba kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii.
Hawa wanataka goli hawa. Tofauti na haya Yanga sio anacheza mpira gani? Anamwaga huyo.
piga mpira kule
Hey! Hey!
James Samuel, kitu ambacho umekiongea sasa hivi ndio hicho ambacho
Hawa wanazingua hawa.